Recap nyingine tena, Fred Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kuna video ambayo Dudu Baya amefanyiwa interview, amefanyiwa na Mid One TV. Nataka usikilize hapa kidogo tu.
Mdogo wangu Diamond mwenyewe kapigishwa show sana za bure, ikafika hatua wakagombana wakiwa Rwanda, anataka malipo. Baadaye karudi hapa, hawataki suluhu, wakataka sasa kuanza kumtafuna taratibu kama alivyotafuna wengine. Diamond akaruka kiunzi, na maana Diamond asingeshtuka tu, angekuwa kama Barakah The Prince.
Haya. Umemsikia hapo kwamba Diamond kama asingeshtuka angekuwa kama Barakah The Prince. Maana Barakah The Prince kashushwa hadhi hapa.
Yeah.
Sasa story sio hicho, story ni reaction ya Baraka. Baraka ameisikia hiyo video na akamjibu hapa chini. Wewe kubwa jinga, naona konyagi inazidi kutafuna akili mdogo wangu. Mimi nitakupasua K la na hiyo. Take that ass bitch boy. Wazoee hao hao mataira wenzako. Nenda kwanza Kisesa kajenge hata kibanda cha kuku. Sio jitu zima uishi kwa shangazi yako hadi leo. Suti ass bitch, msanii njaa njaa wewe. Waona jinsi ambavyo Baraka amejibu hapa kwa hasira kweli kweli. Alafu kuna comment nyingine akasema nitamfanya kama anachokufanya bwanako. Nadhani kuna mtu mmoja alimwambia kitu kibaya amekasirika hapa. So unasikia matusi.
Aliposti vile vile.
Alipost pia.
Ameandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake.
Okay, hebu tuone pia huo ujumbe.
Yeah.
Alipost hiyo video, okay.
Yeah.
Haya.
Hapo ndo kazungumza sana.
Na posti video yako kwa lisaa moja tu, then nafuta huu chafu usije chafua peji yangu. Sikia kwa makini we mzee. Nimekusikia mara kadhaa ukitaja sana jina la Barakah The Prince katika interview zako. Sasa basi, wacha tu leo nikuambie kitu. Sihitaji mwehu wa akili tena aliyebarikiwa akili kwa ajili ya kuoverdose matumizi ya konyagi. Sijawahi kuwa na upande wote wa media wala sijawahi kuwa msanii wa media yoyote Tanzania hii. So kwa sababu pia sijawahi kuingia beef na media yoyote isipokuwa labda media zenu ndio ninaweza kuwa na beef na mimi. Na kuomba sana we mgonjwa wa akili, acha kuzungumzia jina langu popote pale. Sihitaji mtetezi yeyote katika game yangu. Wewe puu, si mtetezi wangu, ni Mungu pekee na sio waathirika wa akili. Tetea njia zako, sio kujifanya unatetea sanaa. Ulikuwa wapi kuitetea miaka hiyo unafanya vizuri, leo umechoka ndio kujifanya mtetezi. Suti ass nigga, don't talk shit about me young bra. Nadhani habari yangu unaijua vizuri. Tusije tafutana huu mji wa watu, mtaanza kukurudisha Mwanza mimi mwenyewe. Warning and take that. Akaweka dole la kati in ya also. Oh, hey. Sitaki mazoea, wazoeni hao mawaki wenzenu, wasanii njaa njaa tu. Mnafanya watumwa kuharibu brand za watu na njaa zenu. Dudu jinga, dudu pumba, dudu tahira, dudu kubwa jinga. Hashtag the African Prince. Baraka amekasirika kweli kweli.
Kweli.
Unajua Dudu bwana, unajua kugombana na mtu kama Dudu Baya ni kupoteza muda wako.
Hofu sasa.
Kwa sababu gani? Dudu hana cha kupoteza. Dudu amekuwa akiwashambulia sana watu, ana attack hizo brand za watu na nini. Yuko hivyo, unaelewa? Sasa of course naelewa feeling alionayo Baraka, kwa sababu Baraka siku zote anajionaga yeye ni mkubwa, yani yuko na hiyo kwamba hapendi kuchukuliwa poa poa.
Yeah.
Sasa Dudu alichokiongea hapo kwenye hiyo video anasema kwamba kama Diamond asingeruka viunzi basi na yeye leo ingekuwa kama Barakah The Prince.
Asingeshtuka.
Kwa hivyo na maana akamchukua Baraka kama ni msanii ambaye amefulia.
Yeah.
Umeona? Sasa unajua hata kama ina ukweli ama haina ukweli, lazima muhusike kama Baraka ataipokea kwa njia nyingine tofauti. That's why ameweza kutoka povu zito kama hilo.
Yeah.
Ya kusemwa, unajua ile kuzungumzwa kwa njia kama hiyo, kiukweli kuna wengine ambao ni rahisi kupokea na kupotezea.
Yeah. Yeah.
Lakini Baraka si mtu umseme alafu akae kimya ipite tu. Ni mtu ambaye hapendi, na ile labda yeye kujiridhisha lazima naye pia akujibu. Na kikubwa hapa amesema tampasua.
Yeah, wakikutana.
Kwa hiyo hapa kuna battle ipo kati ya Dudu na Baraka kupasuana.
Na anasema atamrudisha Kisesa huko. Kisesa ni mji fulani hivi ambao uko Mwanza, au sio, ambako ndiko alikotokea Dudu Baya.
Mwanza. Ndio kwao Dudu.
Kwa hiyo Baraka anasema atamrudisha kwao.
Anamwambia
Sema sasa wanajuana wana wote wote.
ameshindwa kujenga eti.
Lakini anyways, kila mmoja nadhani ana kwa Dudu Baya sio mara ya kwanza.
Yeah.
Na hiki alichokisema kwa Baraka, ukirudisha nyuma kuangalia alivyosema kwa watu wengine ni kidogo sana. Kuna wengine amewaambia vibaya mno, wengine mpaka aliwasingizia ni mashoga,
Yeah.
Yeah.
unaona. Kwa hiyo na wengine hawajawahi kumjibu mpaka leo, akakausha tu, japo alichowasingizia kiukweli kilikuwa ni kibaya sana, unaona.
Yeah. Yeah.
Sasa Yanatofautiana. Barakah ni mtu wa hasira. Mara nyingi sana amewahi kuwajibu wengi tu ambao wamewahi kumsema vibaya. Ameshamjibu Nay wa Mitego pia,
Yeah, hawezi kunyamaza.
Yeah.
amjibu vibaya sana, unaona. Na unaona jinsi ambavyo amemtukana pia Dudu Baya, au sio?
Yeah.
Lakini ndio hivyo, ana haki ya kujibu kama ilivyo, kwa sababu Dudu Baya amemuonesha dharau, unaona kwamba unamchukulia mfano kwamba ndio msanii aliyefulia sasa hivi, kwamba yani ndio jina pekee linalokuja haraka kichwani kwa Dudu Baya akitaka kutoa mfano wa
Dharau.
Yeah.
mtu aliyefulia.
Barakah.
I say.
Kwa hiyo kwa hicho ambacho amekisema Barakah na haki, kwa sababu amekasirika na wewe unanichukulia poa. Japo mwingine labda angeamua kukausha tu akisema haya bwana, au angemtafuta private akisema bro, kwani nini bwana, unaona eh? Lakini hiki kinachokiona nadhani hakitaishia hapa. Unavyomjua Dudu vile vile sasa
Vita inaendelea sasa.
Yeah.
hatarudi sasa sasa yeye mwenyewe, unajua eh?
Vita inaendelea.
Kwa hiyo nadhani sasa hapa wamekutana.
Yeah, kabisa.
Lakini sasa alichokisema Barakah sasa na chenyewe ni ndoto za Linacha, kwa sababu kwa ubabe, ukubwa, kila kitu anazidiwa na Dudu Baya.
Dudu. Yeah.
Unajua sasa hivi anaweza kawa labda yeye yani labda ni mdogo hata kimwili hivyo, sio mbabe, lakini labda yeye anahisi kuna watu nyuma wanaweza kumsaidia katika hilo.
Kama na gang fulani.
Kwamba na watu, kuna tag nyuma la watu kwamba bwana fresh unanichukulia poa, ila mimi mwenyewe pia nina watu, umeona. Kwa hiyo labda kuna watu ambao wanaweza akawatumia katika hii vita.
Kwa sababu Dudu mbabe bana.
Sana.
Na kwa mkwara ambao Barakah kauchimba hapo, mkwara ambao sidhani kama yeye mwenyewe anajitosheleza, unajua? Yaani kaongea ni kama kaibeba dunia alafu yeye mduchu tu ipo chini. Unajua mikwara kwa sababu mtu amrudisha kwao, sijui mara oh nikikutana sijui nitakupasua. Kwa sababu hata tuseme tu ule ukweli, man to man Dudu Baya na Barakah The Prince.
Yaani mtu na mdogo wake. Yaani ni kitu ambacho hata huwezi ukakidiscuss sana, au sio?
Mtu na mdogo wake. Yeah, umeona?
Kwa sababu na sasa hivi unajua mtu unaweza kaenda jela kwa sababu ya vitu kama hivi,
Yeah.
Yeah.
au sio?
Yeah.
Kumbuka TID ishawahi kumtokea, amewahi kwenda jela kwa sababu alipigana na mtu, mtu akawa anajua sheria, akatafuta lawyer mzuri,
Umeona?
Yeah.
Yeah.
kaenda ndani.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mazingira yoyote ambayo yanatengeneza watu kupigana, I mean, hatuwezi entertain, au
Mimi
Yeah, sure.
sio?
nahisi ingekuwa ni nzuri kama ingeendelea huku huku mtandaoni. Yaani vita simeanzia mtandaoni, iishie huko huko.
Ehe, ishie huko huko.
Yaani watu washambuliane huko, yeah, lakini ile kwamba kutafutana sijui nini, nahisi itakuwa ni mbaya kwa wote wawili.
Lakini isiwe physical. Haiwezi kuwa na matokeo mazuri.
Na by the way, siamini kama itakuwa kubwa kihivyo
Yeah, haiwezi kuwa nzuri.
Yeah.
kwa mazingira mengi ya kibongo. Tushazoea wasanii wengi wakishambuliana mitandaoni. Zinakuwa tu ni mikwara ya mitandao tu na nini. Lakini mwisho siku ukikutana nao utakuta hata wanacheka pamoja. Unajua zile bro bwana mimi sijapenda. Ataongea tu ile kishikaji na nini.
Yeah.
Ulinizingua sijapenda. Sidhani kama hata akikutana na Dudu Baya anaweza akaongea hizo shit ambazo alikuwa anaongea huko social media.
Okay.
Unaelewa? Though anaweza ka react lakini haiwezi kuwa kubwa kihivyo ambavyo sasa hivi tunaiona huko social media. Unaelewa? Ingekuwa nje kama mbele, nakumbuka kipindi kile Brown na Wow wakaletea na mikwara nini, ikataka Soulja Boy, yes.
Ilikuwa na Brown na Soulja Boy.
Ikataka kuandaliwa pambano na nini, watu wanaingiza hela, unaelewa vitu kama hivyo.
Yeah, ile ingekuwa nzuri. Ile ingekuwa nzuri, ingeingiza pesa.
Yeah. Lakini nadhani pengine hii tu ni maneno ya mitandaoni. Dudu naye nadhani atafanya tu interview kwa sababu alivyo, kama sio interview atajirekodi kama kawaida zake, ataposti.
Atapost.
Yeah.
Lakini naona hapa ukimwangalia interview zake nyingi ama vile ambazo wanapost, mara nyingi unaona kama vile yuko engine imewaka, lakini katika hii hapa yuko sober anaonekana.
Kawaka. Yeah.
Lakini sasa hiyo inaonyesha kwamba huyu jamaa ndo character yake ilivyo.
Yeah.
Yeye haogopi kumchana mtu yoyote.
Haogopi. Unajua ukishamjua mtu yuko vipi, umeona unakuwa unafahamu jinsi gani uishi naye. Kwa hiyo kwa Barakah yeye nahisi angeamua tu kunyamaza. Sema ndio hivyo, inataka moyo, wengine hawawezi. Ukimsema hata kama ni nani atakujibu tu.
Yeah. Yeah.
Umeona, hawezi kaa kimya. Ndio maana kwake yeye imekuwa ni ngumu kukaa kimya. Umeona, kwa sababu akifikiria kwamba amesema zamani kama Monde singeshtuka, umeona, angekuwa kama Barakah The Prince, na amezungumza issue ya kufanya show bure. Umeona, kwa hiyo sikute labda yeye anavyomaanisha kwamba Barakah alipiga sana show bure za zamani, sasa hivi hana kitu.
Kwa maana yake hapo ni kwamba kwanza unanishushia brand yangu yani.
Yeah.
Yani mimi I'm not that cheap bana.
Yeah.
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 Yani mimi na maana ni mtu wa kupiga show za bure
Yeah.
Yeah.
au nimefulia kiasi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasema Barakah alikuwa na hiyo haki ya kureact hivyo alivyo react. Lakini kingine ambacho nimegundua katika interview hii, naona sauti imerudi bwana. Ile juzi kwenye Wasafi Festival Imekata kabisa.
Alikuwa hajashtua yule. Alikuwa hajapata kitu.
Sauti imerudi.
Wake akwambia asiposhtua tu sauti nakata ile.
Living your life, man.
Tololo boys.
Amesema na kijiji.
Nini?
Na aliongea kwenye interview akasema akamwambia yani nisipopata kitu sauti inakatika.
Amesepa na kijiji.
Yani kwa hiyo ni kama ugonjwa kwake. Umeona, ndio maana hata kipindi kile watu wakawa wanamcheka, wanasema umeokoka nini, alafu mbona bado unaendelea kupiga hizo sijui vipi pombe kali na nini. Akasema bwana
Wokovu wako ukoje bwana?
mimi nisipotumia hii kitu sauti inapotea kabisa. Umeona? Kwake yeye ni kama ugonjwa sasa hivi, ndio maisha yake anayoishi.
Asi.
Kumbuka umesema kusepana kijiji kwenye Wasafi Festival.
Amesepa na kijiji.
Katumbuiza ameimba si nyimbo moja na hata haijaisha.
Kama dakika ngapi tu?
DJ tulia. Nimeshasepa na kijiji.
Ay jamaa bwana.
Kama dakika 2 sijui 3.
Kama nimeshachota kijiji. Yeah.
Amebaki kidogo tu yani.
Lakini ndio nafanya dunia izunguke bana mambo.
Yeah.
Yeah.
Watu wanachekesha kama hivi, reaction kama hizi.
Yeah.
It's all about entertainment. Kwa sababu nimeona emoji nyingi sana za kucheka kwenye reaction ya Barakah, nimeona wakazi amecheka sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Barakah ni mtu ambaye reaction yake huwa iko funny, japo kwamba yuko serious, lakini watu wengi wanacheka kwa sababu tu ya jinsi alivyomuaddress mwenzie.
Yeah.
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 Unaona?
Na kwa mtu kama Dudu usitegemee kama ataacha kesho kusema watu, kwa sababu nahisi alivyoanza kuwazungumza watu hata page yake imekuwa yani, umeona, 500,000, unaona.
Sasa hivi ana 506,000.
Kwa hiyo anafahamu kabisa nini hasa kimepelekea yeye kuwa mkubwa kiasi hichi. Kwa hiyo usitegemee kama ataacha kuwasema watu. Kwake yeye anahisi ni
Yeah. Ashagundua tobo lake ni lipi.
yeah, mimi ni huku.
Yeah.
Ndio maana yeye mwanzo mwisho yani atakushambulia tu.
Yeah. Tena angekuwa mjanja, angekuwa anajua masuala tech, mtu kama yeye atakuwa kuwa kama Joe Biden.
Yeah.
Kuwa na podcast yake nini, anachana tu watu nini, ngoma fulani mbaya hivi na hivi, anachambua watu.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni opportunity nyingine ambayo angeweza kuitumia yeye mwenyewe.
Kabisa.
Otherwise mtu mwingine anasema Sky usimchukue. No, sitaki kuleta pressure kwenye channel ya SNS.
Yeah.
Yeye afanye kama mwenyewe. Nadhani ni sehemu nzuri pia inamfaa, kwa sababu podcast bana, uko huru kufanya wewe unachotaka kukifanya.
Yeah.
Sio lazima si uombe, si kibali, si nini nini.
Yeah.
So ndo hivyo bwana, ugomvi huo upo huko Instagram, kama unataka kuona mwenyewe naenda katika account zao. Asante sana katika recap leo hii. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi next time, kwa heri.
Yo dogo, dogo, watch your back. Mamba ni mamba na kenge ni kenge, hawezi kuwa mamba. We live your life, man. Don't mess up and don't test me. Watch your back. Wewe ni sawa sana sisimizi. Aye! Konki, konki, konki master.